Katika kizazi chako na nyakati ambazo uko hai. Nasema katika kizazi chako, kati ambazo uko hai, kila uharibifu, kila giza na kila ubaya utazuiliwa usiweze kufanya kazi juu ya nyumba yako na mji wako, maana hakuna uchawi kwa Yakobo wala hakuna uganga kwa Israeli. Natabiri giza la aina yoyote lililoyashika maisha, lililoyafunga maisha yako, lililoyatesa maisha yako, lililoyaonea maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, halikuwezi, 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 katika jina la Yesu. Kati kidogo inasema, wakasema, Bwana, tumekusudia kwamba hatutakula, hatutakula, tutafunga ili tukamuue mtu. Sema tutafunga, ndivyo walivyosema, tutafunga ili tukamuue mtu. Ah, huu mfungo wa aina gani? Maandiko anasema walipokuwa wanasema, kumbe Paulo Bwana ana mjomba. Kumbe Paulo Bwana ana mjomba Bwana. Paulo ana nani? Ana mjomba. Maandiko anasema mjomba wake Paulo akasikia. Aliposikia anasema akaingia mpaka kwenye maombi, oh sorry. Akaingia mpaka kanisani. Ah, samahani. Akaingia mpaka ngomeni. Akaenda akamwambia Paulo juu ya njama ile. Akasema watu wapatao 40 wamekula kiapo cha mfungo kwamba hawatafanya nini. Kama unachukiwa kiasi hicho mwanangu, jua umetoboa. Hey! Nasema kama unachukiwa kiasi hicho umetoboa. Bwana na akupe neema, Bwana na akupe heri, Bwana na akupe heshima, Bwana na akupe utukufu, Bwana na akupe nafasi, Bwana na akupe baraka popote unapoelekea kutoka siku ya leo. Njama ya uharibifu dhidi ya roho yako, dhidi ya uchumi wako, dhidi ya afya yako, dhidi ya maisha yako, dhidi ya ndoa yako, dhidi ya kazi zako, kutoka kuzimu, kutoka kwa mapepo, kutoka kwa miungu, kutoka kwa majini, haikuwezi katika jina la Yesu.